Kama ilivyo kawaida ya mahakama, inatoa hukumu kwa yoyote aliyokuwa na makosa.
Lakini tulikubaliana siku 2 hata bado sijaisha kaka.
Usinipangie masharti katika pesa yangu. Sasa chagua kitu kimoja katika hivi vitatu. Unipe pesa yangu, unipe mzigo wangu, ama nitoe hukumu. Mzigo wangu unao?
Hapana.
Pesa yangu unayo?
Sina pia.
Sasa kinachofuata
hukumu.
Sasa sikiliza. Napotoa hukumu yangu sitaki uchangie neno lolote. Unapendaga kutumia kavu ama na kilainishi?
Unamaanisha nini?
Nataka nikupige kipaa.
Mama kanipigia simu. Akaniambia kwamba una matatizo. Nika, naomba niambie una matatizo gani?
Ni kweli kakaangu, mimi sipo sawa kabisa. Na ni kuhusu shemeji yako. Lucky siku hizi amebadilika sana. Sio Lucky ulikuwa unamjua wewe. Hata sijui nifanye nini.
Kwani kuna nini?
Kiukweli kama Saru, nashindwa kuelewa nini kimempata Lucky. Lucky sasa hivi amekuwa anafanya vitu vya ajabu sana. Inafikia stage Lucky mpaka anamfumania na wanawake. Basi tu yani nashindwa kuelewa amekuaje, yani nahisi na yani mpaka inafikia stage nahisi kama karogwa. Maana Lucky sio kufanya vitu kama vile. Sio mtu hayo mambo. Nashindwa kuelewa shida ni nini.
Ina maana shemeji amefikia huko?
Ndio.
Sawa. Mimi nitamtafuta ili tuweze kuzungumza na tujue tunamaliza vipi.
Ni sawa. Basi mimi acha nikuache nirudi nyumbani maana nilikuwa na kazi ya kufua na nimekuja huku baadaye kunipigia simu.
Hamna shida. Hamna shida.
Oh, Nika. Habari asubuhi.
Nzuri za wewe?
Salama. Wow, mapendeza.
Asante.
Unaelekea wapi?
Nimetoka kwa mdogo wangu mara moja pale, nenda nyumbani.
Nika. Kiukweli usiku wa jana hakuwa na furaha. Shida ilikuwa nini hasa?
Chedo, ni kweli jana sikuwa sawa. Lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea bado sipo sawa. Na hata kama nikikwambia sidhani kama unaweza kusolve tatizo langu. Kwa hiyo usijali, nitakuwa tu sawa.
Jamani, habari zenu?
Salama.
Bro, samahani. Nahitaji kuongea na dada hapa mara moja. Dada, unaweza kunipatia dakika moja kwa nisikilize?
Sawa.
Cha kwanza mrembo unapostika. Cha pili, mtaumi ni mgeni. Nilivyokuona tu, si nikasema mke ndo huyu. Hasa mrembo, mimi nataka nikuoe.
Yaani nimekupenda kabisa. Nataka uwe mke wangu. Mimi niwe baba, uwe mama. Na mtoto wetu wa kwanza nimependekeza tumuite wa kupostika. Au unasemaje? Afu kingine sijajua kale kosa lako ni kanani. Ila wanasema cha kuokota sio cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Nijibu basi.
Asante kakaangu, nimekusikiliza vizuri sana na nimekuelewa. Na sio mbaya mtu akisema hisia zake za moyoni, lakini nakupa pole kwa sababu mimi tayari nina mahusiano yangu, kwa hiyo sioni sababu ya kuongeza mahusiano mengine. Asante. Shedo, mimi naomba nikuache, nenda nyumbani mara moja. Nakutakia kazi njema.
Ah, sawa. Basi nami nikutakie siku njema.
Kwa heri.
Ai, mimi na imani lini umziki radha tofauti, menishika pa menishika sha menishika pabaya, meanza uta meanza kuvaa nguo za chumbani.
Nika, mbona unakuwa hivyo rafiki yangu? Alafu usitoshe unanihukumu kwa kosa ambalo mimi silijui.
Mwana, achana na mimi, endelea na mambo yako. Wewe ni mwanamke kama mimi. Isitoshe unaelewa hii situation ninayoipitia kwa sasa hivi. Mwana, Lucky ni mpenzi wangu. Lucky ni mpenzi wangu na unaelewa ni kiasi gani nampenda. Hebu just imagine basi ungekuwa ni wewe. Hii nafasi niliyopo mimi ungekuwa wewe. Alafu mimi huyu rafiki yako ambaye tunashirikishana mambo yetu yote, tunaambizana kila kitu, nikakufanyia hivi, ungejisikiaje? Ha?
Hivi ni vitu vya kuviongea tu vinaisha mbona?
Yaani mtoto wa dadako ndo amekuwa chanzo cha kuharibu mahusiano yangu. Alafu wewe bado unajiita rafiki? Unajielewa kweli wewe?
Nika, mimi naelewa fika rafiki yangu maumivu ambayo unayapitia. Sio kwamba mimi sielewi. Mimi nilikuwa naomba tushirikiane na imani Lucky atarudi na atakuwa wa kwako.
Sawa, nimekuelewa. Asante.
Lakini kaka, si tumekubaliana siku mbili, hata siku mbili sijaisha nitakuninyoa tena wakati nishakwambia nitakulipa.
Faili lishafungwa. Kwa hiyo passport ya neno. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Ah, kaka mimi niache.
Tulia, usijapendeze kiwembe.
Ah. Mimi sijapenda kabisa. Tabia yako mbaya.
Kiwembe. Nyumbani wazima.
Ndio wazima.
Shemeji ya jambo.
Bado sijapata.
Ndio maana akili zako hazijakaa sawa. Wewe kulipa deni langu hutaki, mimi nimekupa mzigo ule pale uuze upate akili, naona umekaa hivi. Sema umependeza. Kipara kibao na vipele vipele.
Tulia sasa, nitakupunyua, acha mapepe. Yangu malizie tu hapa. Afu kumbe bonge la HB sema ndo hivyo tu, utake kuwalipa watu madeni yao mpaka tusumbuane. Umeona hapo? Hapo umependeza. Umeona? Hapa tayari.
Bado unaniumiza.
Najua kama nakuumiza. Natoa toa hizi nywele zilizobakia hizi. Hizi. Sasa hapa kilichobaki au mzigo wangu.
Sasa basi umeninyoa kipara bado tena unataka na hela?
Havihusiani na hivyo. Wasalimia wapendwa. Umebadilika.
Lucky, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unafanya napoteza furaha yangu? Lucky, mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba unielewe. Nakupenda eti. Lucky, naomba unisamehe. Nakuomba babangu, mimi bado nakuhitaji. Lucky, Lucky, ongea basi na mimi. Nijibu basi babangu. Mimi bado nakuhitaji, siwezi kuishi bila wewe. Lucky, naomba unielewe. Usinifanyie hivyo. Lucky, nakupenda eti. Lucky, naomba unielewe. Lucky, nijibu basi. Usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda.
Nika. Nika. Nenda nyumbani, mimi nitazungumza na shemeji. Shemeji, kwani tatizo ni nini hasa?
Hakuna tatizo lolote, lakini simhitaji dada yako.
Sawa, umtaki, lakini sidhani kama unaweza ukamchukia mtu bila sababu. Naomba uniambie tatizo ni nini hasa?
Mara nyingi huwa sipendi kurudia ngonjera ambazo zimekwisha pita.
Unajua shemeji, nipo hapa sio kwa ubaya, ni kwa ajili ya kurekebisha tu. Unajua Nika ni dada yangu. Sasa inakuwa inaniuma sana ninapokuwa naona mabarabarani kama hivi mnapigizana kelele, na isitoshe nyinyi ni watu wazima. Kwa nini msitafute sehemu mkakaa mkazungumza na mkayamaliza kabisa?
Nahisi hata wewe unatambua kwa matapishi ni kinyaa, kamwe hauwezi kuyarudisha tena mdomoni. Kukuita shemeji hali ya kuwa sipo na dada yako, fika kabisa nimekuheshimu. Sasa kama unataka kutunza hii heshima, usinifuatilie.
Wewe vipi wewe? Unalia nini sasa?
Ameninyoa mpaka tozi.
Sasa kama akunyoe ndo unalia?
Ameninyoa mimi sijapenda.
Kwani umemkosea nini mpaka amekunyoa?
Alinikabidhi mzigo nikauze. Nikaenda kuuza sikumpa hela yake, kwa hivyo nikamata akaninyoa.
Hebu acha mambo yako ya kulialia bana. Uone hapa tuko nje hapa. Si mtu mzima wewe. Hello?
Samahani bwana, nimekosea namba. Samahani sana.
Hapana bana, hujakosea. Kwani ulikuwa unamtafuta nani?
Nilikuwa namtafuta Rebeka.
Oh jamani. Niambie. Shenzi kabisa. Na bahati wewe.
Alafu mchafuzi, nimegundua kitu.
Kitu gani?
Umeona kama ukilia unafanya fanya hivi? Sauti inajirudia rudia mara mbili.
Kwani wewe hujui? Hujai kufanya ile michezo ya mvua hivi? Hujai kufanya hiyo? Afu masabu ile inaonekana kuna michezo mingi ya kitoto umesahau. Twende ndani nikakuonyeshe.
Iangalie baya.